Hii ni Mtoro TV.
Madai wasichoke. Unajua wakati mwingine kuna kuelewana, mtu unaweza ukasema neno mtu asikuelewe. Kwa mfano watu wa tablighi, wanapita kuwahamasisha watu umuhimu wa dini na ibada, kisha wanawaleta msikitini. Ni jukumu letu sasa sisi watu wa msikitini kufanyaje? Tunawasaidiaje hao wameokotwa mtaani? Mwingine kaja nguo zake hata tahara hazina, tunamtunzaje abaki msikitini? Watu wa mihadhara wanawaita watu huko, wanawasilimisha, wanasilimu, tunakaa nao vipi? Yani wakija washafika. Hapana, kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Wewe kazi yako kuhamasisha swala, mtu wa tablighi simama kule, kwingine usiingie, utaharibu. Wewe kazi yako kuwasilimisha watu, unawapiga tashkili kwa sababu unaijua vizuri Biblia, wapige. Ukija huku tena usitoe fatua, wewe wasilimishe, tuachie sisi. Ikija huku walimu na nyinyi wasomesheni. Yani kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Shida yetu pia, mada nyingine inajitegemea, hakuna aliyekuwa tayari kukaa kwenye position yake. Likulli fardin min al-afradi wa asafa lahu dawrun walakin la yuaddi. Hakuna aliyekuwa tayari kukaa kwenye nafasi yake. Matajiri wamebadilika, wagumu kutoa hela, wengine hawataki tu, wengine tumewaharibu sisi. Tunakwenda tunaongopea, tunajenga msikiti, wanatoa hela, tunakwenda kujenga nyumba za kulala. Matokeo yake wanashtukia mashehe nao miayusho. Unaona, matokeo yake wanagoma kutoa hela. Tunaharibu sisi wenyewe Waislamu. Lakini asikudanganye mtu, matajiri wakubwa nchini Waislamu, hata kama wengine watakasirika, matajiri wakubwa nchini Waislamu wenye miela, lakini matajiri hatuwatumii vizuri, wameshtuka. Inafika wakati feni imeharibika, wanaambia feni ile Ujerumani ile 320,000, feni ya shilingi 60,000. Siku ikitokea tajiri katuma, matajiri wengine wajanja wanatuma, hebu nenda kaangalie, anakiona kiwishi kimoja kinapepea, hiki sio 65 hiki. Sasa hii shida, tajiri anatoa ngano, michele Ramadhani, watu wapewe, hata ukiwapa watu 20, imamu anapeleka nyumbani, anafungua store yote anaweka peke yake imamu. Hebu punguzeni ukauzu mashehe, punguzeni ukauzu mashehe na wenzenu wale. Shehe kaweka ndani, kaletewa na mchele kilo 500 na hatoi huo, kakauka tu, ana ngano viroba 7. Hapana jamani, tunawavunja nguvu hawa wafadhili. Hebu tuwaonesheni uaminifu, wathamini. Na wakati wa Mtume zaka walikuwa anapelekewa Mtume, kisha ikawa anapelekewa sahaba kwa sababu ya uaminifu. Sasa hivi zakatul fitri kila mtu anatoa mwenyewe, akikuletea shehe utoi. Shehe mwenyewe, wewe mwenyewe mtaalamu wa virungu. Almuhimu, Mungu aturekebishe, atusaidie, tusichoke kazi ya dawa. Tusichoke kazi ya nini? Ya dawa. Kwa sababu unaona tumeingia msikitini hapa, kuna watu wana mwezi, wana mwaka, wana miaka miwili mitatu, tumetofautiana kila mmoja lini kaanza ibada. Watu wapya hawapungui msikitini, na wengine wamejipanga kuanza ibada ikifika nini. Kwa hiyo lazima tuelekezane kila siku, hamna kuchoka, hamna kuchoka, kila siku tuelekezane. Na wallahi sio haya tu Sheikh Suleiman, hivi ni udhu wetu. Siku moja nilikuwa nakwenda mahala, nimekuja hapa nikamkuta Sheikh Juma anafundisha, akasema hii misikiti yetu ingekuwa yote kama anavyofanya Sheikh ilikuwa raha. Sheikh, ukienda kule naweza nikasema asilimia 60 kama sio 70 ya watu wetu udhu hawapati. Maanake unamkuta mtu dakika moja kaingia msalani, mbili haisifiki, katoka na tawadhu. Sheikh hiyo mlotusomesha kwenye fiqh ya istibra'u min al-bawl, unaamini imepatikana kweli? Maanake mtu anatakiwa ahakikishe haja imekata, tena ikibidi afanye nati kukamua mdogo mdogo, kukata hata ule ambao uliishia njiani kwenye mwendo kasi utoke, akung'ute taratibu mzigo. Unaona, ndio ananawa vizuri. Kuna wakati anainama alafu afanye kama amenyanyuka ili upate kutoka, hasa umri ukiwa umekwenda. Lakini mtu kaingia kashikilia, akifika ile pa, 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 Toka mwaji chwaka chwaka chwaka, mtu anatoka na wewe turafa hadathi, wewe mzee. Maana yake tusichoke kuwaelekeza. Ukimwona mtu kaingia msikitini anaipenda dini yake, akikosea usimtenge, usimchukie. Unamsaidiaje kwenye makosa anayokosea? Tunakatishana tamaa. Leo mtu ukimwona kaingia msikitini hujawahi kumwona, mnaanza kufinyana, mnamshangaa yeye mpaka mwenyewe pale kwa mahala pa kutawadha anaogopa, watu wote mnamtolea macho, na huyu kaingia msikitini sema asiji tena. Kumbe ukiingia wanakushangaa. Kumbe inatakiwa yule msimtolee macho, aone ni jambo la kawaida. Bwana nani? Mr. Bibi kaingia msikitini leo bibi. Hapana, tunatakiwa tuendelee kuonesha upendo na kushikamana. Allah tuongoze. Swali lingine. Naona yameisha.
Hapa kuna swali la mama. Huyu mama yuko Norway, aitwa Nunu, kanitumia kwenye WhatsApp.
Asante.
Anauliza, niulizie kwa shekhe, amezungumzia kwamba ishi maisha yako usiige maisha. Kwa jinsi nilivyomsikiliza ni maana yake, nasoma jamaa yake kidogo, message imekuja mbele, kwamba mtu uishi vile ulivyo kimatumizi. Je, Muislamu huyu kama ulivyosema anachukua mshahara wa 300,000 au 400,000, lakini anaishi maisha ambayo ni ya juu, sio ya kwake, je, anapata dhambi?
Asante.
Swali la pili, anasema mwezi wa Ramadhani unapokuja kuna watu wanaingia msikitini, wengine tunawaita wageni. Hawa ni wageni wa nini wakati ni Waislamu? Hilo ndo swali lake.
Ei Nabii, mama huyo Alhamdulillah, tunamshukuru kwanza mama huyu kwa kutufuatilia na tunampongeza pia kwa masuali mazuri ya kijamii.
Nabii. Naam, mama kutoka Norway.
Ishi maisha yako, usiigize maisha. Katika kufafanua nikasema ukitaka kuhama kwenye maisha yako kumuiga mwingine, basi hama kwa faida kubwa, usihame kwa kufata mkumbo, si ndio hivi eh? Hama ukamuiga mwingine kwa sababu kuna faida kwenye maisha hayo. Tukatolea mfano wa kuvaa saa, mwingine anavaa mkono wa kulia, mwingine wa kushoto. We unayevaa mkono wa kushoto, vaa hivyo hivyo. Ukiniona mimi nimevaa kulia ili uniige, hakikisha kuna nini? Faida. Tukatolea mfano, Mtume anasema, Mama Aisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda sana mambo yake mazuri kuyafanya kwa mkono gani? Wa kulia. Kwa hiyo ni vizuri saa tukavaa mkono gani? Kwa hiyo wewe utabadili mkono kwa sababu kuna nini? Faida ya kumuiga Mtume mambo yako kuyafanya kulia kulia. Sambamba na hilo ndo akauliza, sasa huyu ambaye matumizi yake anayapeleka hovyo tofauti na kipato chake, maana yake hali ya kuwa kuna uwezekano kushusha matumizi, lakini yeye analazimisha kuishi maisha ya juu, anapata dhambi? Si ndio swali la hilo eh? Asante, katuelewa, tumekazia mafuhumu. Ima atapata dhambi, ina maana ima itakuwa haramu na ima itakuwa makruhu, inategemea kama matumizi yake mabovu inampelekea kuhangaika katika maisha ama kukosa vyakula familia yake, akaanza kuporapora vya watu, hili linasababishwa na matumizi mabovu, atapata dhambi na matumizi hayo itahesabika ni moja katika nini? Ufisadi, matumizi mabovu. Lakini kama haimuharibii mambo yake, lakini haipendezi, inamcheleweshea maendeleo, itakuwa makruhu. Kwa sababu msingi mama wa dini katika sheria, ad-dinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lilqabaihi. Dini msingi mama ni manufaa kuyaleta kwenye jamii, ndio msingi wake mkuu.
Na kuhakikisha madhara unayaondosha. Sasa kama huu ndio msingi wa dini, kuleta manufaa na maslahi na kuondosha madhara, wewe unapata kipato unatumia hovyo kiasi inapelekea watoto wako wakose ada, wakose matibabu, unafanya haramu, kwa sababu kukosa kwa ada za masomo watoto wako, kukosa mavazi na matibabu, haya yanasababishwa na nini? Matumizi yako mabovu. Katika kanuni nasema alwasailu laha ahkamul maqasidi, katika sheria vyanzo vinabeba hukumu za malengo makuu. Nilitoa mfano siku moja mwepesi tu. Siku hizi kuna kitu kinaitwa jogging, vijana wanakimbia eh? Wengine wanafanya mazoezi mbalimbali. Wewe unafanya mazoezi kwa sababu gani? Asili ya mazoezi ni mubaha. Mazoezi kama mazoezi ni mubaha, lakini wewe unafanya mazoezi, kuna kitu umemsikia Sheikh Juma anasema kwamba muumini aliyekuwa strong anapendeza zaidi mbele ya Allah kulikoni goigoi. Kwa hiyo unafanya mazoezi ili upate kuwa strong, uingie katika orodha ya wanaopendwa na Mungu. Mazoezi yako yeye yatakuwa sunna na unapata thawabu. Lakini huyu anafanya mazoezi apate appetite ya kula, kaona nyumbani pamepaliliwa wali, pengine mkate wa kumimina, kaona pamepaliliwa, akajua wali, anaenda kufanya mazoezi apate kula vizuri. We mazoezi yako yatakuwa mubaha, huna thawabu. Na huku kwenye matumizi mabovu, kama yanapelekea kuharibu mambo muhimu katika maisha yako, matumizi yako mabovu yatakuwa haramu. Yani michango yote ya Simba unatoa, michango ya nini, michango ya nini, michango ya nini yote, lakini huku watoto wako wanadaiwa ada za skuli, unapata madhambi kwa sababu kuna haki za watu unazivunja. Lakini kama yanakwenda vizuri na nini, hakuna kinachoharibika, itakuwa makuruhu, haitakuwa haramu. Kama nimeelewa.
Hii ni Mtoro TV.